Kampuni ya Bharti Airtel imekubali kuongeza hisa zinazomilikiwa na serikali ya Tanzania katika kampuni ya Airtel Tanzania kutoka asilimia 40 hadi asilimia 49. Mbali na hilo, pia kampuni hiyo imekubali kuipatia serikali ya Tanzania gawio lake baada ya mazungumzo ya umiliki wa hisa ambao unaendelea kukamilika. Ivona Kamuntu anaarifu zaidi.
Kwa mantiki hiyo sasa serikali ya Tanzania itakuwa na umiliki wa hisa 49 huku Bharti Airtel wakiwa na asilimia 51. Hivyo Bharti watakuwa wamepunguza hisa zao kutoka asilimia 60 hadi asilimia 51. Mwenyekiti wa kampuni ya Bharti Airtel Sunil Mittal amesema hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na Rais Dr. John Magufuli asubuhi, ambapo amezungumzia maendeleo ya mazungumzo ya umiliki wa hisa za kampuni hiyo ya simu.
And the president has taken upon himself to ensure a very clean environment for this country, and that the process he wanted to go through all the issues of this company from the past in 2010.
Rais ametuhakikishia mwenyewe kwamba wataendelea kutuwekea mazingira mazuri ya ufanyaji kazi hapa nchini na kuyamaliza mazungumzo ya hapo nyuma kuhusu kampuni yetu.
The government has 40%, and his teams have been very diligent in walking us through some of the issues.
Na timu yake imekuwa ikifanya kazi yote vyema. Mazungumzo ya namna hiyo huchukua muda kidogo. Tunashukuru tumefikia mahala ambapo tuna hakika tutamaliza hili.
Such negotiations do take some time, and we are glad that we've come to a point where we will be making some final decisions soon.
Mbali na hilo, Rais Magufuli amesema kampuni hiyo imeridhia pia kutoa gawio kwa serikali ya Tanzania mara tu baada ya mazungumzo hayo kukamilika hivi karibuni.
Zamani ilikuwa asilimia 40 kwa asilimia 60. Sasa share zao zitapungua ziwe asilimia 51, 51%. Na sisi za Tanzania zitapanda kuwa asilimia 49. Sasa details zingine wataendelea kufanya discussion leo wamalizie, lakini pia wamekubali kutoa dividend ambazo kwa muda wa karibu miaka 8 10 tulikuwa hatujapata dividend. Kwa hiyo hiyo percentage ya dividend itakayotolewa nayo watakwenda kudiscuss leo hii. Kwa hiyo mimi naona huu ni mwanga mzuri wa kwenda mbele katika maendeleo ya kati ya Airtel pamoja na kampuni zingine na serikali ya Tanzania.
Kwa upande wa Tanzania, timu ya majadiliano na kampuni ya Bharti Airtel inaongozwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi.